Ya, ukiona siku zote daktari kakwambia kwamba tumwachie Mungu, huenda akafanya maajabu yake, ujue kabisa kwamba wewe uko beyond saving. Sasa Sandra ana ugonjwa wa moyo, yani moyo umepanuka, umekuwa mkubwa, lakini ugonjwa huu hataki kumjulisha John, na kwa namna ambavyo daktari amemwambia Sandra, inaonekana kabisa kwamba huyu miujiza ya Mwenyezi Mungu tu ndo ambayo itaweza kumsaidia kuepukana na kifo, japokuwa hajamwambia ukweli pindi ambapo Sandra alimwambia kwamba atakufa. Daktari kama daktari akamwambia hapana, hawezi kufa, lakini alichokosea ni kwamba alimwambia chukua hizi dawa, huenda zitakusaidia. Hii moja kwa moja imempa majibu Sandra ya kwamba she is beyond saving, yani hawezi kupona, hatima yake ni kifo. Sasa subscribe kwanza, halafu nikupitishe sehemu za muhimu ambazo tunatakiwa kuzichambua. Kwanza kabisa tutazungumzia tukio kubwa ambalo limetokea kwenye episodi hapa, nikimaanisha kwamba kifo cha mama yake na John. Siku zote wanasema kwamba mtu wema wake huonekana mara baada ya kupotea ama kutoweka kwenye ulimwengu wa dunia, yani inamaanisha kwamba baada ya kufa ndipo watu wataanza kuzungumzia mema yake. Tumeweza kuona ni kwamba Mr. John ameweza kulia sana mara baada ya mama yake kuweza kutoweka kwenye uso wa dunia, lakini tunatambua kabisa tayari alishavunja undugu kati yake yeye pamoja na mama yake kutokana na vitu ambavyo mama yake alikuwa akivifanya, vitu vya aibu. Sasa wote tulimuona kama mjenzi kwa sababu ameshindwa kuthamini mama yake kisa mapenzi. Sawa, yuko sahihi, lakini kuna kitu ambacho kinaitwa utapata mwanamke yoyote yule, lakini huwezi kupata mama mwingine tofauti na yule ambaye alikubeba kwenye tumbo lake. Sasa lakini pia tukiangalia tukio kubwa ambalo limetokea ambalo limesababisha Mr. Tanu asisitize swala zima la ndoa ya John pamoja na Sandra ni tukio hili hapa la kifo cha Semeni. Nafikiri kwamba wengi wanajiuliza ni kwa nini imekuwa rahisi sana kwa Mr. Tanu kuweza kukubaliana na ukweli ya kwamba John anatakiwa kufunga ndoa na Sandra. Ni kwamba hapo awali alipanga hivyo, lakini kuna kitu ambacho alikuwa na wasiwasi nacho, yani japokuwa alikubaliana na John kuweza kumuoa Sandra, bado alikuwa ana sintofahamu kwenye kichwa chake. Lakini mara baada ya Semeni kuweza kutoweka kwenye uso wa dunia, imekuwa ni moja kati ya vyanzo ambavyo vimemfanya Tanu aweze kuruhusu mahusiano ya John pamoja na Sandra ili kumfanya John asijisikie mpweke. So nafikiri kwamba wakati huu twende tukazungumzie zaidi kuhusiana na ugonjwa ambao Sandra anaumwa kwa sasa, yani moyo kuwa mkubwa, kupanuka kwa moyo. Hili ni tatizo ambalo ni kubwa sana siku zote, lakini kuna namna maajabu ya Mwenyezi Mungu yanaweza yakafanyika hapo. Sasa tuombe. Mimi kwa jinsi ambavyo nimeitazama tamthilia hii hapa na kuielewa, nimepata kugundua kwamba huenda tunaelekea final, yani tunaelekea mwishoni kabisa, na nafikiri kwamba ndoa itafungwa kati ya John pamoja na Sandra, lakini sidhani kama Sandra atapona.